Pamoja na hayo, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linakemea vikali tabia ya baadhi ya askari wachache wasio waadilifu ambao wanavujisha siri na ambao wanashirikiana na wahalifu na kusababisha kudhoofika kwa upatikanaji wa taarifa za kihalifu kutoka kwa wananchi. Hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la Polisi linaongozwa kwa miongozo, yani Police General Order. Kwa hiyo ndani ya Jeshi la Polisi tunachukuliana hatua za kinidhamu ikiwepo adhabu mbalimbali, lakini hata kufukuzwa kazi. Kwa hiyo taarifa za kiintelijensia tulizokuwa nazo, lakini na taarifa toka kwa wananchi hatuzipuuzi. Tunazifanyia kazi kwa maana ya kuwa ndani ya Jeshi la Polisi tunatakiwa kufanya kazi kwa weledi, kwa nidhamu na kuhakikisha kuwa hatuvujishi siri. Kuvujisha siri maana yake ni kutenda kosa. Kikwetu hiyo ni kosa kubwa ambalo tunatoa adhabu kali. Kwa hiyo niwahakikishie tu kuwa Jeshi la Polisi kwa Shinyanga tuko vizuri kwa maana ya kusimamia nidhamu kwa askari wetu. Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili 2023 hadi tarehe 27 mwezi wa pili 2023 limefanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kukamata mali na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata jumla ya lita 780 za mafuta aina ya diesel katika maeneo tofauti ya mradi wa reli mwendokasi SGR. Pia tumefanikiwa kukamata waganga wa jadi wakiwa na vifaa vinavyotumika katika kupiga ramli chonganishi ambayo hupelekea mauaji ya kikatili kama vile mauaji ya kutumia mapanga. Waganga wa jadi ambao wamekamatwa jumla yao ni watatu, na tumewakamata baada ya kupata taarifa toka kwa wasiri kwamba mauaji yanapokuwa yanatokea, wale wanaotenda hayo makosa wanaamini kuwa kwa kwenda kukoga dawa kwa waganga, kwa kwenda kule watapata dawa ili waweze kujificha wasiweze kukamata. Na hii imesaidia sana kupunguza makosa ya mauaji ya katwa kwa mapanga ndani ya mkoa wa Shinyanga. Tumefanikiwa kukamata vifaa tiba vya hospitali vya aina mbalimbali ambavyo haviruhusiwi kumilikiwa na mtu pasipo na idhini ya serikali. Na pia tumekamata pikipiki tatu zilizokuwa zinatumika katika uhalifu ikiwemo kubeba mafuta ya wizi katika mradi wa reli ya mwendokasi yani SGR. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na milango 9, mabomba matatu ya chuma, bomba moja la alama za usalama barabarani, milango mitano ya mbao, mizani za kupimia uzito, mashine za kutobelea miamba, magodoro, viti 4 vya plastiki, ngoma moja ya shule na gitaa 2. Lakini pia tumekamata bangi kete 31, mashine 2 za kuchezea kamari, sabufa 2, feni 1 na mtungi 1 wa gesi. Pia tumekamata pikipiki 2, yani mali ya kuokota. Kwa upande wa mahakama, jumla ya kesi mbalimbali 16 zimepata mafanikio. Lakini ndugu wanahabari, mafanikio yote haya yametokana na juhudi za Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na kutendewa kazi ipasavyo. Hivyo basi, nawaomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga waendelee kulipa ushirikiano Jeshi la Polisi ili kutokomeza uhalifu mkoani Shinyanga.